Diamond Platinumz leo hii kaachia ngoma mpya ambayo ameipa jina la Pounds and Dollars. Hii ni nyimbo ya mapenzi, ni mwanzo mwisho ni mapenzi, lakini hii ni haina tofauti kwa sababu amemshirikisha mtu mkubwa sana kutoka South Africa ambao anafahamika kwa jina la Woulter Kellerman. Huyu Woulter Kellerman ni mtu mkubwa sana South Africa na mwenye heshima kubwa sana huko South Africa, na hata hivyo amewahi kushinda Grammy Award kama mara mbili nzima, lakini pia akafanya vitu vikubwa. Namna yake ya mziki ni anapiga ile flute. Kwa Kiswahili sijui anaitwaje, ila yeye ni flutist. Mnaweza mkaniambia hapo chini kwenye comment kwamba flutist kwa Kiswahili anaitwaje. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Diamond Platinumz kuweza kumuintroduce mtu hapa Bongo. Tumeona kamuintroduce Shilei, alimintroduce Innoss'B, wasanii kibao ambao hapa Bongo kopo hawafanyi vizuri, aliweza kuwa introduce na mpaka saizi wanaendelea kufanya vizuri hapa Bongo. Kwa hivyo unaweza ukapata nafasi ya kuisikiliza hiyo ngoma ambayo inaitwa Pounds and Dollars. Unaweza kutembelea kwenye YouTube ya Diamond Platinumz hivyo. Lakini pia nadhani Diamond Platinumz amefikia wakati sasa naye anataka kupima uwezo wake, kwa sababu mpaka sasa hajaweza kuiposti kwenye upande wa Instagram au kwenye upande wowote ule. Anataka kutuonesha ubabe wake kwamba hii ngoma je, bila kuposti au bila kuiboost itaenda? So iko hivyo, ngoja tusikilizie, lakini mpaka saizi ipo trend namba 15.